Tarehe 15 mwezi wa 4 2018, Dodoma, Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Allah. Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, nimekuja hapa kuweza kujibu tuhuma na shutuma nzito kutoka kwa Joseph Selasini, mbunge wa Rombo Chadema, pamoja na Haonga, wote wakiwa ni wabunge wa Chadema. Walijaribu kunituhumu ndani ya bunge kwenye chombo ambacho ni huru, chombo hicho ambacho mimi sikuwa na uwezo wa kwenda kwenye bunge hilo kujibu kwa sababu sina sifa ya kwenda huko kwa sasa. Mimi ni raia wa kawaida na nina haki ya msingi kama raia wa kawaida, na ninamshauri Joseph Selasini aende akasome Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18, itamuelewesha ni kwa nini nimekuwa nayaongea haya. Kitu ambacho namshauri tu mheshimiwa mbunge huyo ni kwamba namheshimu sana kwa kuwa ndani yake naamini Joseph Selasini ni CCM, familia yake yote ni CCM, lakini kwa nje ni Chadema. Na Joseph Selasini ni kati ya wabunge ambao muda wowote na wakati wowote na saa yoyote anaelekea CCM. Asipohamia CCM 2020 agombei. Hilo aliniambia mwenyewe nikiwa nimekaa naye mwenyewe na mbunge mmoja wa CCM, tulikuwa watatu. Sasa kwa sababu ameingia kwenye vita hii, na sisi hatuwezi kuacha, kwa sababu mimi nashukuru tu kwamba Watanzania wema wako na mimi, walio wengi, hata Mungu yuko na mimi, hata Yesu yuko na mimi, na wako baadhi ya upande wa pili Waislamu pengine wako na mimi. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye nia njema na nchi yake hawezi kwenda nje ya mipango ya Mungu. Kilichonisikitisha zaidi, akizungumza pale bungeni alizungumza kwamba mimi nilisema nitaua, nitaua. Sikuwahi kusema hivyo. Nilichosema ni kwamba ningefanikiwa kuwa IGP wa nchi hii, ama ningekuwa IGP wa nchi hii, ningemweka Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Aikaeli Mbowe, jela ama mahabusu miaka 200. Narejea tena, ningekuwa mimi kwa alichokifanya Mbowe, kuhamasisha mauaji, kuhamasisha vurugu, kuhamasisha uasi kwa nchi yao, ningemweka ndani miaka 200. Na nikashauri serikali na vyombo vya dola visiwaonee aibu hawa watu. Hawa watu ni hatari. Na washauri serikali wasiwaonee watu hawa aibu. Mbowe hakupaswa hata kupewa dhamana kwa kosa alilolifanya. Sauti yake ipo, video zake zipo, ushahidi upo wa kutosha. Alafu mtu kama huyo anakaaje nje? Hata Mwalimu Nyerere kuna wakati alimweka askofu mmoja ndani, na baadaye baada ya watu kupiga makelele sana akamuondoa nchini, akasema hataki kumuona tena, na yule askofu hakuonekana tena mpaka mwalimu anastaafu kazi. Sasa nchi hii lazima iheshimiwe, lazima uongozi uheshimiwe. Ni nchi ya kidemokrasia, ni nchi ambayo tumempata rais kidemokrasia, kisheria na kikatiba. Rais wa nchi ndiyo kioo cha nchi. Rais wa nchi lazima aheshimiwe. Unapomdhihaki na kumdhalilisha rais, maana yake unadhalilisha Watanzania wote, unawatukana Watanzania wote. Sasa hatuwezi tukakubali. Hatuwezi tukakubali rais wetu na serikali yake waendelee kudhalilishwa na watu ambao ni wahuni.